Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza nafikiri ni washukuru tu wanachama wenzangu, kuna wananchi wa Kinondoni kwa namna ambavyo wamejitokeza kunisindikiza leo katika tukio hili muhimu ambalo ndio mwanzo muhimu wa safari ambayo tunakwenda kuianza ya kurudisha fomu yangu ya kugombea uchaguzi katika jimbo hili la Kinondoni. Lakini pia nimefarijika kwamba fomu imepokelewa, haina makosa, na nafikiri na nyinyi mlikuwepo pale. Tulikuwa tunauliza kila kipengele, kila detail kwamba hapa tuko sawa sawa, anasema iko sahihi, hapa tuko sahihi, hapa tuko sahihi. Na ni imani yangu kabisa kwamba hawajaona kosa halafu walisubiri kwamba lilete matatizo. Sisi ni binadamu katika ujazaji wa fomu hii, wao ndio wenye fomu hii, kwa hiyo wanaijua vizuri nini wanamaanisha walipotaka tujaze kitu fulani, na ndio maana tumewauliza vipengele vyote. Lakini eneo la msingi ni kwamba ni katika wale wapiga kura, wana uchaguzi wanaweza wakachukua wachache kwa ajili ya kufanya verification, lakini wao wameamua kukagua majina yote 25 na yote wameyathibitisha kwamba ni majina ambayo ni kweli wana sifa zote zinazopaswa kuwa mtu kumdhamini mgombea wa nafasi ya ubunge. Kwa hiyo hatuna shaka lolote katika fomu yetu. Lakini la pili, kuhusiana na swala zima la utaratibu lini tunaanza kampeni, nafikiri bado kuna hatua moja ndogo sana ya muhimu sana, ni vyema tukaivumilia hiyo tuivuke. Hapa katikati kuna fursa ya watu kuweka mapingamizi. Kwa hiyo tuisubiri kwanza hatua hiyo, na baada ya kesho saa 10:01 bila shaka sasa nitakuwa mgombea rasmi niliye msafi, nisiye na doa, tayari kwa ajili ya mapambano hayo. Na bila shaka kesho jioni tutazungumza na waandishi wa habari kuwaelezea ratiba yetu rasmi ya mikutano namna itakavyokuwa. Kikubwa ambacho nataka niwahakikishie, hatukuja kubip, hatutobip na kamwe haitotokea kubipu katika Kinondoni. Tunamaanisha na tunaamini kabisa kama ni nidhamu ya siasa walioikataa hapa watairudisha, na wasipokubali kuirudisha Kinondoni, maana yake ustaarabu katika siasa tunaamini utakuwa umeshamalizika. Hatutokuwa wakulia safari hii, kama ikibidi tutawasababisha wale waliokuwa wakitufanya sisi tunalialia, wao ndo walie. Nimedhamiria kuitafuta haki ya watu wa Kinondoni. Nimejitoa katika kuhakikisha nasimamia haki ya watu wa Kinondoni, sitoyumba. Bahati nzuri Kinondoni wananifahamu. Na kubwa zaidi ni washukuru sana wakazi wa Kinondoni. Saa chache baada ya jina langu kwenda hadharani kwa umma kwamba ndiye ninayegombea, nikiri kwamba hakuna siku niliyopokea simu za salamu na pongezi za kunitia moyo kama siku ya jana. Na wengine wamediriki kuniambia kwamba sisi hatuko kwenye chama chako, sisi tuko kwenye vyama vya upinzani dhidi ya wewe, lakini katika hili tunakuunga mkono Salum Mwalimu kwa sababu tunakujua kwa sifa, tunakujua kwa haiba, tunakujua kwa uwezo, na tunaamini kabisa kwa mara ya kwanza tutakwenda kuandika historia ya Kinondoni ya kupata mtu anaendana na hadhi ya Kinondoni. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa walivyonitia moyo kabla hata ya kampeni hazijaanza. Ninawaahidi na kwenda kufanya kampeni zitakazoleta umoja na mshikamano ndani ya watu wa Kinondoni, bila kujali tofauti zetu za vipato, bila kujali tofauti zetu za imani, bila kujali tofauti zetu za kiitikadi. Ninakwenda kuwaunganisha watu wa Kinondoni ili kwa umoja wetu tuweze kupigania haki, maendeleo, demokrasia na maslahi yote yanayohusu watu wa Kinondoni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.